Julius Mariki Mwakivo. Julius, ujambo, habari za sasa? Labda wakazi wa Taita Taveta wanazungumza nini kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo?
Nam, shukrani sana Chichi Josephine kutoka studioni kwenye kaunti ya Taita Taveta. Nimeweza kutembelea baadhi ya wakazi kuzungumza nao kuhusiana na swala hili zima la upangaji uzazi. Tupate kusikia baadhi ya kauli za wale ambao tumeweza kuzungumza nao.
Majina naitwa Babisho Abdalla Abalon, mkazi wa Taita Taveta hapa Voi. Hili jambo la upangaji uzazi ni jambo ambalo limesambaa Kenya nzima, na hapa Taita Taveta mimi ndio naona ndio shina kabisa, kwa sababu unakuta hata katika pwani hapa, katika pwani ya Kenya, Taita Taveta inaongoza kwa kupanga uzazi. Hii yamaanisha ya kuwa watu wengi sana wameshikilia hili jambo la upangaji uzazi, na katika mahospitali yetu pia inapatikana facilities zinapatikana ya kusaidia watu wazima ambao wako katika hali ya kupata watoto, wanapata zile huduma. Kwa hivyo katika mahospitali huduma zinapatikana upangaji uzazi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini tukiangalia katika wale wazazi ambao wanashikilia upangaji uzazi utakuta mara mbili. Kuna wale watu wazima miaka 25 na kuendelea, na kuna wale wadogo. Hawa watu wazima wameshikilia kabisa kwa sababu wana ile ilmu na wameshikilia, lakini katika vijana ndio unakuta kidogo wanateleza teleza. Ndio unakuta vijana wengi miaka 18 mpaka 22 wana watoto, hasa watoto wa kike, kwa sababu bado hawajapata, bado ni hawa ni adolescent, bado hawajashika ile fikra ya kupanga uzazi. Lakini katika watu wazima wameshika uzazi. Ukiangalia takwimu pia ya kuonyesha Taita Taveta inaongoza katika pwani nzima ya kuwa wao ndio number 1. Hii yaonesha kuwa hospitali zinapatikana madawa, hospitali zinapatikana elimu na watu wameshikilia kabisa upangaji uzazi. Kwa hivyo kwa ujumla Taita Taveta tunasema ya kuwa upangaji uzazi umeshika na watu wanaelewa upangaji uzazi ni nini kulingana na maisha yao. Si rahisi sana kukuta mzazi wa Taita Taveta ana zaidi ya watoto watatu, ni vigumu sana. Hata mimi nataka tu ni challenge mtu, hata kutembea barabarani kukuta mama akiwa ni mjamzito ni vigumu sana, ni mara moja moja. Hata katika maofisi ya kuwa kupata mama fulani ama ofisa anaenda maternity leave inakuwa very rare, mara moja moja. Kwa hivyo hii ni ishara tupu ya kuonesha kuwa upangaji uzazi umeshika kasi kabisa na imeshikwa kabisa na wazazi ama watu wazima wa Taita Taveta.
Naam, kwa majina naitwa Patience Mghoi, natokea Mwangea CU, mimi ni CHP. Kulingana na hilo swali umeniuliza, wakazi wa Taita Taveta ndio wanayo hiyo fursa ya kupata hizo huduma wanazohitaji kwa kupanga uzazi, kwa sababu kila mwananchi ametembelewa na mtu ambaye anaitwa CHP nyumba kwa nyumba, na ameonyeshwa ama ameelezwa huduma hizo wanaweza zipata kivipi, na wanaelekezwa katika mazahanati ambayo yako karibu na yao na wanayapata kwa njia mwafaka. Lile tunawasisitiza kwanza ni wahakikishe pia wamesajiliwa katika SHA na wanapata hizo huduma kikamilifu na walipe katika hizo SHA.
Na pengine hali ikoje? Nyinyi umesema kwamba wewe ni CHP, pengine pale mashinani wananchi wanafuatilia hilo ama pengine kuko vipi haswa pale ndani?
Mashinani wanafuatilia kwa makini, hata utakuta mtu yeye ndo anakukumbusha kabla hujaangalia katika records zao. Maana sisi tunatembea na tool ambayo inachukua information ya kila mtu na hata inakupatia task ya kurudia siku yake na kumkumbusha zaidi. Sasa unakuta mwananchi kule nyanjani yeye atatangulia akukumbushe kabla ya hiyo siku.
Namna ndiyo maoni kutoka kaunti hii ya Taita Taveta, Chichi Josephine. Na sasa naregesha kwako usukani kuendelea na mada yetu, kuendelea kusikia Wakenya wengine wanasemaje kuhusiana na swala hili la upangaji wa uzazi. Naregesha studioni, mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta.
Shukran sana Julius Mariki Mwakivo kwa taarifa hiyo na pia kutujuza wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wanazungumzia nini kuhusiana na mada yetu hapa. Na rejea studioni tuweze kuendelea na mazungumzo.